Kwa jina naitwa Amana Hamisi Jambia.
Sauti kidogo.
Kwa jina naitwa Amana Hamisi Jambia, nimejifunza katika shule ya sekondari Kilindoni wilayani Mafia. Nimehitimu mtihani wa kidato cha nne na nimepata division 1 ya point 17. Matokeo haya kwa upande mwingine amenifurahisha na amenistaajabisha kwa sababu nimekuwa nikipitia changamoto kubwa kwa kipindi chote hiki ambao ni matatizo yangu ya kiafya. Nimekuwa nikisumbuliwa na maradhi ya tumbo kwa muda mrefu. Mpaka zile wiki mbili za mwisho za mtihani nilikuwa sikutegemea kama ningeweza kufanya mtihani huu na nikafaulu, ila nashukuru Mungu nimemaliza salama na matokeo yamekuja mazuri.
Ulikuwa unatumia mbinu gani katika kusoma kwako?
Mbinu niliyokuwa nikitumia ilikuwa ni kumwelewa zaidi mwalimu, halafu vile vile kwenda kupitia au kutafuta maarifa mengine mbali na yale aliyokufundisha mwalimu. Vile vile kurudia rudia kila wakati kile ambacho mwalimu amekufundisha kilinisaidia kwa kiasi kikubwa, kwa sababu kilikuwa kinakaa kichwani. Kwa hiyo hata kama ningekuwa sikuweza kuhudhuria darasani vizuri, kile nilichokuwa akilini inakuwa rahisi sana mimi kukijua kwa sababu nimekuwa nimekipitia kwa muda mrefu.
Na babako amesema katika kipindi cha kujifunza ulikuwa unaumwa mpaka ukapelekwa Muhimbili. Labda ulikuwa unafikiri vipi mtihani utaufanya?
Kwanza mtihani wa kidato cha nne ulivyokuwa unakaribia nilikuwa na hofu kwa sababu sikujua siku yangu ya mtihani itakuwaje, sababu mtihani wa kidato cha pili ilinitokea hivyo hivyo. Wiki zile ambazo zinakaribia mtihani nilikuwa nikifanya, lakini nikafanya mtihani na nikafaulu vizuri. Kwa hiyo sikujua mtihani huu hapa kidato cha nne, kwa sababu nilipata hofu kidogo kwa sababu ni mtihani wa mwisho. Kwa hiyo aidha ningeweza kufeli au kutokufanya kabisa au labda kurudia. Kwa hiyo hapo nilikuwa na hofu mpaka vile nilipomaliza nikashukuru Mungu kwa sababu sikuamini.
Matokeo yalivyotoka uliyapokeaje? Ile ndio yametoka na ndio unaambiwa haya, labda walitokea mtu alikuhadithia matokeo yako yamekuwa hivi, au yani uliyapokea pokeaje mpaka ukayajua?
Kwanza kwa kipindi nasubiri matokeo nilikuwa na hofu sana kwa sababu sikujua kitu gani kitatokea, kwa sababu nilipokuwa kwenye chumba cha mtihani nilikuwa na hali mbaya, isipokuwa nilikuwa najitahidi tu kwa uwezo wa Mungu. Mpaka siku hiyo baba akaja akaniambia kwamba matokeo yametoka. Kwanza mwili ulinitetemeka, alafu nikahisi kama sina nguvu kwa sababu nilikuwa nasema sijui kitu gani nimepata. Baba akaniambia kwamba nimefaulu, nikastaajabu, na akaniambia kwamba nimepata wa kwanza kwa wilaya nzima na nimepata division 1 ya pointi 17. Nilifurahi ila vile vile nilishangaa, lakini nikabaki kumshukuru Mungu kwa sababu yote ni kudra zake yeye. Mbali na changamoto hizo nilizopitia, lakini ameweza kunivusha katika daraja hili na kwenda katika daraja la kidato cha tano.
Kupitia wewe tutapata hamasa hasa kwa upande wa wasichana. Tunaona wazazi ama jamii nyingi imekuwa ikidharau wasichana kwenye kusoma kwao. Labda kwa hili wewe unalisemeaje?
Kiufupi, jamii isiwadharau wasichana kwa sababu hauwezi ukajua msichana anaweza kuwa nani. Kama nilivyosema, yani kwa wilaya nzima sio kama labda najifaharisha, ila najivunia kuwa msichana nimeshika nafasi ya kwanza. Mbali ya kuwa kulikuwa kuna wavulana wengi nyuma yangu au kulikuwa na wasichana wengi nyuma yangu mbali na mimi. Kwa hiyo sikuweza kukata tamaa. Kwa hiyo wazazi vile vile pamoja na watoto wa kike wasikate tamaa licha ya changamoto zozote zenye ukubwa kiasi gani wanazopitia. Wajitahidi na wakaze moyo huku wakiomba Mungu wanaweza wakafanikiwa kama mimi au zaidi yangu mimi.
Baba uti wapi atakutoa unadhani?
Sijajua.
Asante, nashukuru.